Amen. Naomba tukae. Mpendwa askofu wa jimbo hili la Arusha Mashariki na maaskofu wote na kamati zenu, viongozi wa serikali wote wa ngazi zote na vyama, waangalizi na kamati zote za sehemu na wachungaji na washirika wote wa madhehebu yote tuliopo hapa. Bwana harusi na bibi harusi wa leo, Mchungaji Lubuva, na wanahabari, waaminio wote, Bwana asifiwe. Kazi yetu kubwa sasa ni kuweka wakfu nyumba hii ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niombe kamati za majimbo za TAG na katibu wa kanda, karibuni hapa mbele kwa ajili ya kazi hii. Msimame pamoja nami hapa niliposimama, na mwenyekiti wetu wa CPCT, karibu sana. Na mjumbe wa halmashauri kuu, karibu sana wa kanisa. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kuwemo leo hapa Shalom ili kuiweka nyumba hii wakfu kwa Bwana. Wakati mchungaji alipokuja kutaka nije kwa ajili ya kazi hii, sisi TAG tuna itifaki yetu. Kwanza mchungaji anamwambia mwangalizi wake wa sehemu kwamba tunataka askofu mkuu aje kwa shughuli, na mwangalizi wake wa sehemu anamwambia askofu wa jimbo, askofu wa jimbo analeta barua makao makuu, alafu makao makuu ya kanisa wanafanya kikao kuhakiki taarifa muhimu za hilo kanisa. Je, huyu mchungaji kweli yuko sawa sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au ni yupo yupo tu? Je, kanisa hilo linakizi vigezo vyote vya kanisa la TAG? Tusije kuweka wakfu kumbe ni mali ya mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mali ya mtu. Na vigezo hivyo vyote vikizingatiwa, na kama ratiba ya askofu mkuu inaruhusu, basi kamati kuu ya utendaji inaleta barua kwamba askofu mkuu atakuja. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa TAG na viongozi wengi sana ambao wangekuja hapa na wangefanya hii kazi ya kuweka wakfu nyumba hii ya Mungu, lakini ninyi Shalom na sehemu hii na jimbo hili kuona kwamba nije mimi, huo ni upendo, hiyo ni thamani. Na mimi Shalom Arusha Mashariki na sehemu hii wote kwa ujumla napokea upendo wenu. Asanteni sana sana kwa kuniwezesha kuwepo hapa, kwa mapokezi, kwa malazi, kwa chakula, kwa kila kitu. Lakini jambo jingine la kipekee sana tunapokwenda kuiweka wakfu nyumba hii ya Mungu ni kuhusu nyumba yenyewe ya Mungu. Jamani, amina. Nyumba yenyewe ya Mungu. Sisi TAG tuna vigezo muhimu vitano vya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Na sasa hivi katika uamsho huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho, kuna mlipuko wa uamsho mkubwa wa ujenzi wa nyumba za ibada nchi nzima. Wiki iliyopita nilikuwa Kigoma kule Kibondo. Nimeweka nyumba ya Mungu wakfu kule Kibondo ambayo imefunika madhehebu yote unayoyajua Tanzania yote. Inaweza kukaa watu 2000 Kibondo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na jengo la kisasa sana sana, na thamani yake ukiambiwa kwamba imejengwa Kibondo unashangaa. Jamani, haleluya. Na wiki ijayo nyingine nitakwenda Biharamulo, wamejenga jengo la ghorofa linaweza kukaa watu karibu 3000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uamsho mkubwa sana wa ujenzi wa nyumba za ibada hapa nchini na hasa kwa kanisa letu la TAG. Na makanisa haya hayajengwi na wafadhili kutoka popote, yanajengwa na Watanzania wenyewe. Sasa katika uamsho huu tuliona tuweke vigezo muhimu vitano ili tunapojenga basi tuzingatie. Kigezo cha kwanza tulisema tujenge nyumba za ibada zinazopendeza na zinazovutia, ili nyumba hizi za ibada zimtangaze Mungu tunayemwabudu na kumtumikia na zilitangaze kanisa zuri la TAG. Hicho kigezo cha kwanza. Sasa hebu mwambie mwenzako, angalia pembeni na kila mahali hapo, je? Mwambie weka tiki, mwambie hivyo weka tiki. Kigezo cha pili tumesema hiyo kupendeza tunaita the principle of attractiveness au timeless. Halafu kigezo cha pili tunasema nyumba tunazojenga za kudumu, imara na madhubuti. Za kudumu, imara na madhubuti. Tunaita the principle of durability. Jamani, amina. Durability. Sio unajenga nyumba ambayo sio imara, sio madhubuti, sio ya kudumu. Na mnajua hii kaskazini na matetemeko ya ardhi na kadhalika. Jamani, si ndio eh? Sasa hebu mwambie mwenzako, hebu angalia basi wewe unaonaje? Mwambie angalia hata chini, angalia na chini. Unajua kule nchi za magharibi mtu wa kawaida hawezi kuweka tarazo. Tarazo ni kwa trilionea na mabilionea. Watu wa kawaida wanaweka tiles hizi. Hizi ndio watu wa kawaida. Jamani, amina. Lakini sasa nyumba hii sehemu kubwa, we mwenyewe hebu mwambie mwenzako angalia, angalia. Hapo je? Mwambie weka tiki basi, weka tiki ya pili. Halafu sifa ya tatu ya nyumba tunaamini, kigezo cha tatu cha ujenzi tunasema kila nyumba ya Mungu tunayojenga iwe practical. Iwe practical. The principle of practicability. Yani tunaposema practical, ikidhi haja na hitaji la eneo ambako nyumba inafanya nini? Inajengwa, na ikidhi haja na mahitaji ya matumizi ya mahali nyumba pale nini ilipo.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano, sijui Mheshimiwa Gambo yuko hapa, samahani kukuuliza swali, lakini jiji la Arusha na viungo vyake hivi na watu wangapi, Mheshimiwa mbunge? Rai jumla jiji la Arusha na viunga vyake watu zaidi ya watu 600,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiji na Arusha ni jiji na international city na viunga vyake. Jamani, si ndio eh? Hii sio tu jiji, lakini ni jiji la kimataifa. Hebu mwambie mwenzako, hivyo wewe unajijua kwamba uko kwenye jiji la kimataifa? Mwambie nyumba yenu je ya ibada iko kimataifa taifa au kienyeji? Hebu mgeukie, mtikise, mwambie jitambue basi, jielewe. Ukikaa na waridi unukie nini jamani? Kiwaridi waridi. Sasa jiji hili na kimataifa. Kwa hiyo lazima hata nyumba za ibada ziwe na harufu ya nini? Kimataifa taifa. Lakini jiji hili ni la watu wengi, watu 600,000 sio haba. Kwa hiyo lazima jiji hili liwe na nyumba za ibada za watu nini jamani? Zinazofanania. Sasa wewe una mahali pa 600,000 unajenga kakikombe, kanisa kama kakikombe, kama kabakuli. Kanisa kama kasufuria. Unajenga li container likubwa jamani, amina. Ndio maana ya the principle of practical. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ifananie na mahali ambapo nyumba ile ipo. Sasa hajasema hapa, lakini nyumba hii inaweza ikachukua mpaka watu 1300 kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja. Jamani, amina. Sasa je, hapo je? Hebu mwambie angalia na nyuma, angalia na juu, angalia na juu, angalia na hapo je? Haya, weka tiki ya tatu. Jamani, amina. Acheni wivu na wauliza hapo je? Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya tatu ya ujenzi tuliyoisema kila mahali. Kanuni ya nne ya ujenzi ambayo tumeizungumza, tunasema nyumba ya ibada tunayoijenga iwe, wanasema the principle of doing more with less. Doing much with less. Yeah. Tunaita cost effective. Nyumba imara, nyumba nzuri, nyumba yenye kukidhi hitaji, lakini kwa gharama nafuu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa gharama nafuu. Kwa gharama nafuu. Sio unajenga nyumba kwa gharama nafuu. Sasa mchungaji hajatutajia imetumia shilingi ngapi hii nyumba yote kwa makisio? Milioni 320. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa vimenunuliwa viwanja, wamejenga milioni 320. Sasa hebu papasa macho, mwambie hivi unavyoona hii nyumba ya 320 kweli? Najua hamwezi kukubali. Tungekuwa kwa wale wenzetu wengine hapa tungeambiwa bilioni 1 na. Jamaa, si mnanielewa eh? Hamwezi kukubali. Kwa nini? Kwa sababu tunasema hivi, hii kanuni inasema hivi: tutumie pesa mahali tu ambapo ufundi na vifaa vya pesa vinahitajika, lakini mambo mengine yote tufanye kwa nguvu zetu wenyewe. Tunaita sweat equity. Jamani, haleluya. Sweat equity. Kwa mambo yote tunayoweza kufanya tufanye kwa nguvu zetu wenyewe. Ndio doing more with less, doing much with little. Jamani, haleluya.
Wazee wa kanisa wanafanya kazi, washirika wanafanya kazi, mchungaji anafanya kazi, mamchungaji anafanya kazi, kila mmoja anawajibika. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako kanisa linajengwa na kwa kujitoa kwako. Mwambie, msukume, msukume, mwambie, mwambie, mwambie. Unaona? Kwa hiyo doing more with less. Ndio maana unaona nyumba kama hii inakuwa na gharama kidogo, lakini ina uwezo nini jamani? Mkubwa. Hapo je? Basi weka tiki nyingine ya nne. Ya nne. Jambo la tano, kanuni ya tano ya ujenzi tumesema kila jengo la TAG linalojengwa lifuate kanuni na sheria na taratibu zote za nchi. Taratibu zote za nchi. Lakini pia tumesema tufuate sheria, kanuni na taratibu zote za kanisa. Jamani, haleluya. Unajua nilikwenda baba maaskofu kwenye kanisa moja, mchungaji yule kwa furaha sana alinipa mchoro wa kanisa. Akaniambia, askofu, najenga jengo hapa la watu 5,000. Akanipa mchoro. Aliponipa ule mchoro wa kanisa nikaanza kuangalia. Nikakuta ule mchoro wa kanisa sio wa kanisa la TAG. Unajua kanisa la TAG lina namna ya kujenga nyumba za ibada. Makanisa ya Kipentekoste tuna namna ya kujenga nyumba ya ibada. Nikaona lile kanisa sio kanisa letu, ni kanisa kama wanajenga kwa mfumo wa dini nyingine ya Kikristo, lakini dini. Hebu muulize mwenzako, kanisa lako wewe liko kwa kiwokovu wokovu au dini nyingine? Kwa mfano nikakuta ameweka misalaba mitatu. Minara ya misalaba mingapi? Sisi hatuwekagi hiyo minara yote kwenye jengo la kanisa. Jamani, si unanielewa eh? Kwa hiyo nikamwambia hebu mkabadilishe hapa, mkabadilishe hapa, mkabadilishe hapa, wakaenda kubadilisha. Maana mchoro pia unawakilisha theolojia yako, fundisho lako. Jamani, mnanielewa? Unawakilisha imani yako. Kwa hiyo usichorechore tu. Na ninyi wa Pentekoste muwe macho, kwa sababu wanaochora wengi ni wale wenzetu, maana ndio walitanguliaga. Kwa hiyo wanawacholeni tu bila kujua kwamba falsafa yetu sisi ya majengo ni tofauti. Sasa hili sio darasa maalum, lakini natazungumza kigezo, sheria, kanuni na taratibu za kanisa. Nafafanua moja tu hilo, ziko zingine nyingi. Jamani, Bwana asifiwe. Kiwanja kisajiliwe kwa jina la TAG, Registered Trustees of Tanzania Assemblies of God, na sheria zingine za kanisa, lakini pia sheria za serikali. No. Tusipofanya hivyo, mababa askofu nimewaita msimame hapa na waangalizi na waombeni sana. Huu uamsho huu wa ujenzi unaoendelea nchi nzima utaleta maafa. Jamani, si mnanielewa eh? Tusipofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, huu uamsho utageuka kuwa maafa kwa kanisa la TAG. Sasa hivi naitwa kuzindua majengo, nitaanza kuitwa kwenda kuzika watu wengi walioangukiwa na jengo wakiwa ibadani kanisani. Jamani, si mnanielewa eh? Na kule Kahama nimepita juzi, kuna jengo letu lilijengwa kinyume na taratibu za nchi. Jengo lilikuwa lina uwezo wa kuchukua watu 1000, limeanguka lote chini. Na mimi namshukuru Mungu, jengo lilikuwa halijaisha na lijaanza kutumika. Askofu alipokuwa analia, mimi nikamwambia namshukuru Mungu limeanguka kabla halijaanza kutumika. Jamani, si mnanielewa eh? Nimeenda tena wilaya nyingine, walikuwa wanajenga jengo kubwa la watu 800, lote limeporomoka chini kabla ya kuanza kutumika, kwa sababu tunajenga kienyeji bila kufuata taratibu, sheria na kanuni za ujenzi za nchi. Kwa hiyo naomba maaskofu kupitia ibada hii nchi nzima na waangalizi nchi nzima na wachungaji nchi nzima, majengo makubwa kama haya na majengo makubwa kama haya yanatakiwa yasijengwe kienyeji, yafuate utaratibu, sheria na kanuni za nchi. Jamani, amina. Kwa sababu msipofanya hivyo, lolote likitokea, ninyi wachungaji mtasaidia polisi. Na nashukuru afande yuko hapa ananisikiliza. Afande unisikilize, mimi nimenawa hao watu, nimewaambia sheria zote, wakikosea ni wenyewe washughulikie inavyopasa. Jamani, amina. Washughulikie inavyopasa. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana, ametambulishwa hapa injinia. Injinia nani yule? Ondala. Luandala. Hebu simama na wewe mke wako injinia, hiyo familia ya mainjinia, na mtoto injinia, mama injinia, baba injinia, kila mtu injinia. Jamani, wapigeni makofi ya shukurani mainjinia wetu kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa hiyo mnaonaje hapa, vigezo vimezingatiwa, vijazingatiwa? Hata tu kwamba yuko mwakilishi wa mkuu wa mkoa, na tunakushukuru sana kwa kuja, na kwamba yuko mwakilishi wa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Gambo mwenyewe yuko hapa. Maana yake hawa watu hawaendagi mahali bila wao kufuatilia pia kujua huko nako kwenda mambo yako sawa sawa. Ni ushahidi. Jamani, haleluya. Na mimi niko hapa na maaskofu wote hawa na CPCT yote iko hapa. Mambo hapa kikanisa pia yako sawa sawa. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri kuu ya kanisa la nchi nasema Shalom International House of Prayer wametimiza vigezo vyote, na kwa furaha na shangwe tunaiweka nyumba hii wakfu leo. Na wapongeza sana Shalom kwa kununua viwanja na kupanua uwanja. Mungu awabariki. Na wapongeza sana Shalom kwa kufanya miradi ya jamii. Mungu awabariki. Na wapongeza sana Shalom kwa kupanda makanisa na kupanda makanisa na kuzaa watumishi. Na wapongeza sana Shalom kwa kuendelea kutimiza 414 window. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mchungaji kiongozi wa kanisa la nchi na askofu mkuu, natamka Shalom, Bwana awabariki. Nasema mkono wa Bwana uwe juu yako Shalom. Nasema Bwana abariki mashamba, biashara na mifugo yenu Shalom. Bwana abariki ndoa, abariki watoto, abariki wake zenu wote. Bwana waponye na magonjwa yote, muwe wazima. Shalom, Mungu awainue, muwe juu sana, msiwe chini. Msio na nyumba, Mungu awape nyumba zenu wenyewe. Msio na usafiri, Mungu awape usafiri wenu wenyewe. Jamani, haleluya. Mmefanya kazi nzuri sana. Jamani, acheni wivu, mmefanya kazi nzuri sana. Miaka mitatu tu ya uchungaji ya kujenzi, miaka 5 ya kuwepo hapa, mchungaji Lubuva umefanya maajabu. Jamani, haleluya. Nimebarikiwa sana mimi na nimeguswa sana na kazi hii. Na Mungu wa Shalom awe Mungu wa wachungaji wote tuliopo hapa. Pokea maono makubwa kama haya. Na pokea maono mazuri kama haya.
Jamani, amina. Sasa tusimame. Niombe waangalizi wote wa sehemu na kamati zenu msimame hapo mbele. Niwape kazi na wa kunisaidia kuweka wakfu nyumba hii. Fanyeni haraka na kamati zenu na wakurugenzi wa idara jimbo, jipangeni hapo. Asante sana. Tunapokwenda kuweka wakfu nyumba hii ya Bwana, sasa niombe ninyi watatu mlio wa pale mwanzo mpande juu ukuta ule unaonitazama. Ninyi watatu mnaofuata mpande juu ukuta wa kulia kwangu huu hapa. Ninyi watatu mnaofuata mpande juu, mtaweka mikono ukuta wa kushoto kwangu ule pale. Halafu ninyi wanne mnaofuata muende chini hapa ukuta kule mbele ule unaonitazama. Halafu ninyi mnaofuata wanne mtaweka mkono ukuta ule pale. Mnaofuata wanne watatu mtaweka mkono ukuta ule pale. Watatu wanatosha. Ninyi watatu mliobaki nendeni kule juu ofisini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kule juu ofisini. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu osha. Sasa ninaomba kwaya yote ya Shalom, nyinyi mpande juu, mtawanyike, wengine kulia, wengine kushoto. Shika kila kitu kilichopo kule juu. Wanakwaya wote, kama sio mpiga jombo, nenda kule juu. Halafu sisi tuliopo hapa ndani, ninaomba kila mmoja tafuta kitu fulani ukishike. Vile viti ambavyo wanakwaya wametoka, naomba tusambae kule nyuma, kila mahali tusambae kule nyuma. Wachungaji mpo hapa, munisaidie, msikae pale pale. Kila kitu kilichopo hapa ndani kishikwe, kila kiti kilichopo hapa ndani kishikwe, tusambae. Mimi nitaongoza dua na tutaweka wakfu nyumba hii pamoja. Tutaweka wakfu nyumba hii pamoja. Mimi nitaongoza, alafu wote tutaitikia kwa sauti, tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Nikisema watu wote utasali, tunaweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Hebu tusali watu wote, tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Watu wote, watu wote. Wachungaji pale mliokaa pale mpo wengi, mmebanana. Kuna viti huko havina watu. Nataka kila mmoja ashike kitu. Kuna viti kule nyuma havina watu, kuna maeneo kule nyuma hayana watu. Alafu ninyi mababa askofu, mnaomba muweke huku mbele, mtaweka mikono huku mbele na mtaweka mikono yenu huku mbele. Askofu Moleli, naomba utakuja kulia kwangu na Olososi atakuja kushoto kwangu, alafu naomba mtawanyike mpaka kule kwenye kona. Sasa tunaanza dua yetu. Tafuta kitu, kiti chochote kile ukishike na wekea mkono. Sisi wote tushiriki bila kujali dini yako au dhehebu lako, kama uko ndani, shiriki katika kuweka wakfu nyumba hii ya Bwana. Baba, tuko mbele zako sasa kuweka nyumba hii wakfu kwako. Tunaomba ubariki dua hii tunapoleta kwako katika jina la Yesu. Amen. Jiwe walilokataa waashi limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi.
Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, tunaweka wakfu kanisa hili la TAG Shalom International House of Prayer Usa River Arusha kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake, kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu, na Roho Mtakatifu aliyemfariji na Mwokozi wetu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa ajili ya kutekeleza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuvuna ulimwengu, kwa ajili ya kutimiza dira ya maendeleo ya kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa ajili ya kuandaa washirika kuwa watumishi katika nyumba ya Mungu, kufunza wanafunzi, kulelea vipawa na karama na huduma nyingine nyingi katika kanisa. Watu wote tuweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa Kristo atainuliwa na litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, na wanafunzi watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, na kwa kuwaombea kwa imani wale watakaoabudu na kuhudumu hapa sasa na siku zote zijazo. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Ee Bwana, kwa ajili ya kufundisha kweli za milele za neno la Mungu kwa Wakristo katika kumwabudu Mungu na kuifanya kazi ambayo kanisa hili limeitwa kuifanya sasa na hata milele. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa Bwana. Sasa kila mmoja kwa maneno yako, umekuja hapa kushiriki katika ibada hii ya kuweka wakfu nyumba ya Bwana. Nataka wewe utamke mbaraka kwa nyumba hii ya Mungu. Mungu anasikia dua. Hebu tumpazie Mungu sauti.
Hallelujah.
Na Askofu Orososi atatuongoza kwa maombi. Sisi wote kila mmoja tamka dua kwa nyumba hii ya Mungu.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu wa rehema kwa sababu ya neema yako nyingi, Mungu wa rehema. Asante Bwana kwa ajili ya madhabahu ya mfalme. Asante Bwana kwa uwezesho wako.
Baba, katika jina la Yesu,
Tunakushukuru
kwa unyenyekevu wote na heshima kuu mbele zako, tunakushukuru mno kwa ajili ya siku hii ya pekee mbele zako. Baba uliye mkuu sana, unaangalia kazi hii iliyotendeka mahali hapa kwa moyo wa shukurani kwa yale ambayo umefanya kupitia mtumishi wako. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa ni sababu ya kazi hii kubwa kukamilika. Asante kwa kazi kubwa ya injinia. Asante kwa kazi kubwa kwa waliojitoa Kwa hali na mali.
Rekarabasa, Rapasha, Repapa, Rekarabasa, Rekarapasha, Rekarabasa, Repapa, Rekarapasha, Rekarapasha,
Mungu uliye mtakatifu, tunawaombea wote ambao kwa neema yako uliwainua kusimama na mchungaji ili kazi hii kubwa ikapate kufanyika. Mungu uliye mkuu sana, tunauliza baraka, baraka kwa watu wako, baraka kwa kanisa hili, kwa wale wote Bwana waliotoa kwa ajili ya kazi yako kwa kujitoa.
Rekarapasha, Rekarapasha, Repapa, Rekarabasa, Rekarapasha, Rakarapasha, Korapasha, Rekarapasha, Rapapa, katika jina
Mungu uliye mkuu sana, endelea kuwabariki. Naomba huo ni mwanzo wa kazi kupanuka katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwamba Bwana mahali hapa patakuwa ni kituo cha watu wengi kuja kupokea uponyaji wa roho, uponyaji wa kinafsi, uponyaji wa kimwili.
kazi kwa mahali hapa Baba, katika
Mahali hapa patakuwa ni kituo watu wengi watakimbilia kwa habari ya uponyaji. Ndio maana tunapoweka wakfu kwa ajili hiyo, ili Bwana ukaonekane mahali hapa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya maono ya kanisa letu. Tunamweka mtumishi wako Baba Askofu wetu mkuu mikononi mwako, katika maono uliompa akazidi kuyasimamia, akazidi kujitoa na kumpa maono zaidi. Ndio maana atakakuja na kanuni 5 za ujenzi wa majengo haya. Baba ukambariki yeye na kamati yake, ukalibariki kanisa hili. Tunaomba pia kwa habari ya serikali yetu, ambapo kama haikuwepo na kuleta amani tusingeweza kabisa mambo haya kutendeka, bali kwa sababu ya amani ya taifa hili. Na kwa sababu hiyo hatuachi kumwombea mkuu wetu wa nchi, ambaye Bwana kupitia uongozi wake baraza zima la mawaziri, bunge letu na hata mahakama zetu, Mungu wa mbinguni, mambo yote yanakuwa salama. Tunakushukuru mno kwa habari ya serikali yetu, tunajiweka mikononi mwako. Endelea kubariki kanisa letu la nchi, kanisa letu la TAG. Bwana, hata tumeimba mbele zako misingi ya kanisa letu. Bwana, tusaidie tusimame katika utakatifu wote, tukisimamia maono ya agizo kuu kupeleka injili wa mbinguni. Tunalitukuza jina lako, na kwa mara nyingine tunasema heshima yote na utukufu wote na enzi yote na mamlaka yote Bwana vina wewe leo na siku zote hata milele, kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu. Amen. Amen.
Na sasa tutaimba wimbo huu wakati tunarudi kwenye maeneo yetu. Njia yangu iwe ndefu, wewe uni awo mawimbi yakinipiga, nguvu zake iona kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba tena ni salama. Amen. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, leo tarehe 2 mwezi huu wa 12 mwaka 2023, sasa natangaza kuwa jengo hili la kanisa la Tanzania Assemblies of God Shalom International House of Prayer Usa River Arusha limewekwa wakfu kwa Bwana. Amen.
Amen. Naomba tukae.